My name is Patrick Stephen James from Solomon Stockbrokers. I will welcome you guys on our today's presentation. As it has been our culture, every month we'll be having some sort of presentation at the end of the month in order to keep us updated on the market issues and other financial awareness issues. So today we have prepared this topic, planning and execution, where wealth is created. We'll go deep to see on how do we plan our investment and how do we execute, what are the key goals do we have to look at before investing. Actually be using both language, so you don't need to worry. You just take your notebook and your pen. We'll be having a very, very good conversation today and to see how do we plan our investment. Investment is key to success. Okay, hope we can start. Good evening once again. So tutatumia Kiingereza na Kiswahili, kwa hiyo be free hata kwenye kuuliza maswali, tutaomba tuweke maswali yetu mwishoni. Ila kama kuna swali ambalo nafikiri is very burning, tunaweza tukalijibu hata katikati, lakini kwa kuanzia ningeshauri kwamba uweze ku note down maswali yenu, then mwishoni tutaweza kuyajibu, na kama kuna mtu ana input yoyote ambayo anatamani kuongezea, pia tutawapa nafasi ya kuweza kuongezea. Kama topic yetu inavyosema, planning and execution where wealth is created. So let's see kitu gani ambao tumewaandalia kwa siku ya leo. Tunasema kama ilivyo hata just like a sports team needs a game plan to win. This is a very small example I've used. Tunaona kwa wale wapenzi wa mpira tunajua kabisa hata tukitumia kwa nyumbani kwetu hapa, kwa wale mashabiki zetu wa Simba na Yanga, tunajua sasa hivi plani ni ushindi tu, lakini sasa ushindi hauwezi kupatikana bila kuwa na game plan. Plani za zikawa ndani ya uwanja au nje ya uwanja, lakini lengo kuu ni ushindi. Tunasema an investors needs an investment plan to succeed. Once upon a time Warren Buffett alitupa very simple quote akasema, "An idiot with a plan can beat a genius without a plan." If you do not have a plan, my friend, you are doomed for good. So you need a plan in order to reach your success. Sasa why do we plan? Why do we plan? Mara nyingi nimekuwa nikikutana na investors wengi, nimekutana na wapya ambao tayari wamesha invest, tumekutana kwa namna moja nyingine, whether ni kwenye hizi presentation, whether tumekuwa kwenye advisories na vitu kama hivyo. Kuna vitu ambavyo lazima uwe tunaviconsider before kuinvest, kwa sababu challenge ni kwamba tumejiona wawekezaji wengi tumekutwa kwenye wimbi moja kwamba tunawekeza either kwa kufuata mkumbo, tunawekeza either kwa kusikia matangazo, tunawekeza either kusikia fulani kasema hivi, lakini end of the day tunakuwa ni very bad ambassadors wa hizi financial investment opportunities. Why? Kwa sababu tuna invest without a plan. Sasa kuna vitu vikubwa vinne ambavyo kila siku na washauri watu uvijue na uwe navyo before kwenda kufanyaje, kuinvest. Cha kwanza kabisa, you need a plan. You need an investment plan. You need to set your goal. That's one. Cha pili, you need to have a time frame. You need to have a time frame. You need to identify your source of funds. You need to know your risk appetite. Just break it down and to see how do you execute. Hii vitu ni very important kuwa navyo ili kuona namna gani sasa unaweza ukafanya investment. Tuangalie namna gani sisi wawekezaji tunakuwa na changamoto ambazo zinafanana. Changamoto ambazo zinafanana. Tunapoenda kufanya investment kwenye financial market, wengi tumekuwa tunaenda kuwekeza bila kuwa na plani ya aina yoyote. Many people invest in our financial market without a clear goal, a clear plan. Sasa without a plan tunajikuta kwamba tuna take some few necessary action to achieve our financial success of which it was not our goal. Nimetoa mfano mdogo hapa nikasema tuna Mr. Jamal, a general fitness guy, na tuna Mr. Jeff, a specific beach body goal. Jeff is more likely to succeed due to well-defined goal.
Tutapoenda huku mbele tutaangalia ni namna gani tunaweza tukaset goal. Kama unakuwa una very specific goal, it's very difficult kwa wewe kuweza kuachieve. Tutaangalia ni namna gani tunaweza tukaset hizi goals, tutaangalia ni namna gani tunaweza tukatengeneza muda, tutaangalia namna gani tunaweza tuka break it down, na tunaweza tukaangalia ni namna gani sasa our sources of fund inaweza kudefine our investment goals. So let's start. Let's start on how do we make our goals. One, you start with a vague goal. Nimetoa mfano, I just want to be a wealth. Nataka nitengeneze utajiri. Hiyo ni wazo tu nimelitengeneza, lakini ile wazo lazima tulivunje, tulilete liwe very clear na liwe measurable. I want to generate passive income of 50% more than my salary. Kwanza nikiongelea passive income, probably wengi tunaelewa na kuna learners ambao tuko nao labda ni wapya pia. Nikiongelea passive income naongelea ni earnings ambayo tuna generate with a very minimal effort or without any ongoing involvement. Mfano investment in shares, investment in bonds and whatever it is, ambapo haihitaji involvement yako direct katika huo uwekezaji. Unaweza ukaset kwamba I want to earn a dividend income or rental income or a capital gain. Hizo ni some examples of a passive income. For example of a clear goal, if my expenses are 1 million per month, a wealth goal could be 2 times of it in a passive income in order to cover my daily expenses or monthly expenses or yearly expenses. So tayari we have a goal, we have that vague goal. Now we have break it down to a clear goal. Tuchukulie mfano ambapo ni maybe can be realistic. Tuchukulie mfano sasa hivi labda nasema ndani ya miaka 10 natamani nitengeneze kipato cha shilingi milioni 100. Sasa hii milioni 100, how do I generate that 100 million? How do I generate that 100 million? You should have that time frame. Tayari nimeshajiambia miaka 10 nataka nitengeneze milioni 100. Hiyo ni goal yangu, nimeweka into a clear goal. Now I'm trying to break it down into a time frame kwamba how will I execute throughout. One, utakuwa na ile short term. Second, utakuwa na ile medium term, and lastly that's a long term. 10 years is a long term to me. That's my example. So kama nataka kugenerate 100 million, then kwa muda mfupi nachukulia mfano mwaka mmoja, natakiwa nimetengeneza kiwango cha kiasi gani? Kiwango cha milioni 10. Labda nitajiangalia baada ya hicho kiwango cha muda wa mwaka mmoja, naweza nikatengeneza kiwango cha milioni 100 baada ya miaka 10. Je, hapo katikati miaka 3 mpaka 5 nitakuwa nimefikia asilimia ngapi ya utengenezaji wa hiyo milioni 100? Nitachukulia mfano, nimesema goal yangu ni kutengeneza milioni 100. I've break it down into a time frame. Sasa what is the strategy to reach that 100 million? Itakuwa specific. Sasa tutakapoenda kuangalia hii investment plan, tutaona kwamba inatusaidia nini investment plan. Hapo ndo tutaona ndani yake kuna strategies ambazo tunaweza tukazitumia to reach that goal. I need that 100 million. Or probably mwingine anaweza akajiset kwamba I need 1 billion within 10 years. So in a short term, 1 year, I need the like of a 10 million to 100 million, si ndio? Sasa tuangalie kwanza this investment plan. Tunasema investment plan is a process. It's a process of identifying financial goal and creating wealth. Inatusaidia nini? Why do we need a investment plan? Why do we need investment plan? Kuna vitu vikubwa vinne Ambavyo vitakusaidia endapo utakuwa nayo hii investment plan yako kabla hujaenda kuwekeza. Cha kwanza kabisa, you are going to determine the risk. Cha kwanza unaenda ku determine the risk kwamba which level of risk should I take before investing. Je, naweza nikabeba mzigo mkubwa wa riski kiasi gani napoenda kuwekeza? Hiyo inaweza kukusaidia kwenda kudetermine the return ambayo utaenda kuitengeneza. Formula is the same, the higher the risk, the higher the return. So before investing, your investment plan will help you to determine the level of risk you should bear. That level of risk will determine the return you are going to generate. Thirdly, investment planning will help you to determine the type of fund that you'll be using or the type of fund to secure to invest. Chukua mfano mdogo. Wengi labda tuko maofisini, mitaani na wapi tunacheza mfano labda vikoba. Assuming kwenye kikoba una uwezo wa kukopa labda mkopo usiozidi labda riba ya 5%, au tulioajiriwa unaweza kuwa unachukua mkopo ofisini usiopungua au usiozidi riba ya 5%, si ndio? Ile ni source of fund ambayo unaweza ukaitumia kuja kuinvest wakati tayari umeshakuwa na hiyo investment plan yako. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba level of risk yangu iko hapa na nahitaji kugenerate a certain return from my investment plan. Kwa hiyo nitakwenda sokoni moja kwa moja kuinvest kwenye assets ambazo return yake zitanipa zaidi ya ile 5% ambayo mimi nilikopa, either ni kwenye kikoba au nilikopa ofisini, kwa sababu tunapoenda kuwekeza it's not necessary kwenye your source of income ikawa ni cash. So, source of income tutaziangalia ziko nyingi. Kwa nimechukulia mfano labda wa kikoba, umekopa kwa riba ya 5%, unaenda kuinvest kwenye portfolio size ambayo itakupa return zaidi ya 5%. Faida nyingine ya tunasema ya investment planning, tunasema it create wealth. Here is where wealth is created kwenye investment planning. Tunasema by growing your capital inakusaidia pia ku decide where to invest, whether you are going to accumulate in a long term or in a short term. Lakini tunaangalia accumulation in a long term can be a much better option in order to create wealth. So hizi ndio faida kubwa za kuweza kufanya investment planning. So before investing, you need to clear determine your goals. You need to have that motive. Why are you going to invest? You do not invest kwa sababu tu hela unayo. You do not invest tu kwa sababu ulisikia kwamba investment zipo. You do not invest kwa sababu tu umesikia kwenye matangazo na watu wanawekeza. Kwa hiyo lazima kwanza uset, you need to determine your investment plan. So once understanding your investment plan, you are going to see how do you execute the plans. How do you execute the plans? We have seen how to set a goal, how to make a time frame, and break it down. Here we have Mr. Matunda on board. He will take us through on the execution of the plans. Then finally, we'll have the conclusion and to see on how the investment planning and the execution can meet you to have that success in your investment journey. We all need to have that investment plan. Yani usije ukajaribu kufanya investment yote bila kuwa na plan. Na kikubwa ambacho unapaswa pia kukifahamu ni kwamba once you are making your investment plan, unaweza kuomba ushauri kwa wataalamu wa kifedha au ukafanya research au ukapitia dondoo mbalimbali za uwekezaji kabla ya kuweza kufanya uwekezaji wako. Mr. Matunda, welcome on board. We are looking on how do we execute our plans. We have our plans.
We have set a goal, we have set our time frame, we have seen our risk level, determination of the return, securing of the fund. So take us through to see how do we execute the plans. All right. I see Mr. Matunda is having a technical challenge. So as we are waiting for Mr. Matunda, let's have that some very key question to consider while planning our investment. First, risk appetite. Can you tolerate market fluctuation? We have seen most of us, we are not that much good in risk appetite. Tuchukulie mfano mdogo, the like of tuchukulie mfano ambao uko sokoni. Tumeona mwaka huu uliopita, kota ya kwanza, ya pili, tuchukulie mfano wa Twiga Cement imekuwa haijafanya vizuri, na kuna wawekezaji waliingia kwenye uwekezaji wa Twiga Cement. Baada ya kuona matokeo wakapanic na kuweza kuanza kukimbia sokoni, kuchoropoka sokoni, wengi wakaanza ku exit na Twiga Cement ilikuwa ni bei almost 4,000 mpaka na 600, ikaporomoka mpaka kushuka shilingi 3,600. Lakini sasa hivi tunaona sokoni pale Twiga Cement imeanza kupick up, inaenda vizuri, sasa hivi mpaka imefika 4,100. Je, unaweza ukadetermine the risk level ya hawa wawekezaji? Sasa jichukulie wewe ni mfano mmojawapo kati ya hawa wawekezaji. What's your risk appetite? What's your risk appetite? So while your investment planning will help you to determine the risk level that you can take while investing. Hapo nyuma nimeongelea kidogo, nimesema kwamba through your investment planning unaweza uka seek for professional help. Do your research or hire a professional. Hiyo sitazungumzia sana, nimeshaongelea. Just have that investment model. Does it make sense? Is it regulated? Tuchukue mfano hai sasa hivi. Tumeshazisikia QNet, sasa hivi kuna LBL, lakini wawekezaji kila siku hawakosekani kwenye hizo investment. Sasa kabla hujawekeza, jaribu kujiuliza tu mwenyewe, this place that I'm investing, is it regulated? Under which body? Ukishapata hilo jibu, unaweza ukajiuliza, does it make sense to invest? Kitu kingine, we are expecting very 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 higher return at a very very short term. Hakuna return yoyote inayopatikana kwa haraka ndani ya muda mfupi. The returns should be very realistic and consistent. Kwa hiyo unaweza ukaangalia tu kwamba the return that you are earning, does it make sense? Are they realistic? Leo hii unaambiwa uweke shilingi 500,000, baada ya mwezi utapata milioni 1. Does it make sense to you? So iko investment plan inaweza kujibu maswali yako, kwa sababu tayari unakuwa umeshajipanga na kujiandaa kujua kwamba huku nakwenda kuwekeza ni sehemu sahihi ama sio sehemu sahihi. Cost. When you are planning to invest, cost is the very key to determine before investing. Utachukulia mfano leo you are going to invest in labda in CRDB shares. CRDB shares so leo sokoni tunaona trade kwa 730 mpaka 740. Kwa hiyo unaassume nimenunua hisa 1,000 za CRDB kwa 740, unaassume labda nimetumia milioni 7 na laki 4 tu, lakini baadaye kipanda imesema labda imefika shilingi 800, nikiuza na capital gain ya shilingi 60. Je, umetake into consideration fees, taxes na any other charges ambazo umeziincur while buying and selling? Leo hii unaenda kununua bond, whether it's a secondary market or primary market at a certain premium. Umetake into consideration ile premium uliolipa, commissions uliolipa? Ni vitu ambavyo lazima take into consideration kuona, ni swala ambalo lazima ulipate Likusaidie wakati unafanya ile investment plan yako. Swala la mwisho ambalo ni very important kulijua ni exit strategy. When and why will you sell your assets? Mimi leo nimeamua kuingia kwenye stocks, nimeingia kwenye shares, nimenunua maybe NMB shares. At what time ni mzuri mimi kuondoka? Why ninaondoka kwenye hiyo investment? I'm giving a simple example. Currently we have seen short term bonds zimekuwa na coupon rate kidogo kubwa, kwa hiyo yield imeimprove sana kwenye hizo bonds. Unakuta investor maybe alikuwa ameinvest kwenye shares the likes of CRDB shares, anakwambia naomba uuza hisa zangu nikapate kwenda kununua hizi bondi za muda mfupi 14%. Sasa amejiuliza kwa sababu gani unauza hizo share kwenda kuinvest kwenye bond? Je, ni return kiasi gani nakupa? Ni muda gani sahihi wewe kuweza kuuza? Umetengeneza asilimia ngapi na huku utaenda kutengeneza asilimia ngapi? What the future expectation? Kwa hiyo exit strategy is very important, very important kujua when and why are you selling your portfolio. Kama nilivyosema, investment planning is a process of identifying financial goals and creating that strategy to achieve your financial journey. Kwa hiyo while we are here with Mr. Matunda, those were key questions ambao nilitamani kupresent kwenu, kuanza kujiuliza before investing, kuyajua before investing while you are making your investment plan. So let's welcome Mr. Matunda to take us on the execution.
Thank you, Mr. Patrick. Habari za jioni ndugu watazamaji. Karibu katika session yetu. And moving on kwenye hii section ifuatayo ambayo ni funding the investment plan. Kwa hiyo baada ya kuchora mpango mkakati wako wa uwekezaji, the next phase sasa should be kuangalia how are we going to finance uwekezaji, kwa sababu
Ni one thing kuja na mipango mikakati mizuri, lakini it's another thing kufanya execution. It's another thing kufanya execution na execution hiyo kukuwezesha wewe kufikia malengo yako. Yes, it's another thing kufanya execution na execution yako kukufikishia kwenye malengo yako. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya funding ya investment plan, kuna vitu viwili ambavyo tunapaswa tuzingatie. Cha kwanza ni kwamba hiyo funding plan yako lazima iwe realistic, meaning ya kwamba ipo ndani ya uwezo wako wa kutekeleza ili kukuwezesha wewe kufikia malengo yako ya kifedha, lakini pia iwe challenging, yani ikupe wewe challenge in the sense ya kwamba ikusaidie wewe kufikiria kwa upana zaidi wa namna ambavyo unaweza kukuza mapato yako ili at the end of the day hayo mapato ongezeko yaweze kutumika kwenye masuala ya uwekezaji na kukufikisha katika malengo yako katika ule muda ambao uliukadiria au katika muda ambao ni mapema zaidi. So lazima hii funding plan yako au hii execution yako kwenye upande huu ujaribu ku maintain a balance kati ya realistic, yani hiyo funding plan yako kuwa realistic au kuwa ndani ya uwezo wako, lakini pia kukupa challenge in a way ya kwamba itakuwezesha wewe kuchukua hatua za ziada kuweza kuongeza mapato yako na kukusaidia wewe kufikia malengo yako. Na of course tumetoa kwa mfano hapa kuna scenario tatu ambapo kuna mwekezaji mmoja anayesema anataka kuwekeza milioni 1 kila mwezi. Na labda tuseme kwa kutumia execution hiyo anaweza akafikia malengo, anaweza akafikia 57% ya target yake. Kama lengo lake lilikuwa kufikia let's say asilimia 50%, let's say 50% ya malengo yake ya kiuwekezaji ndani ya mwaka mmoja, unakuta hiyo 1 million it's well and yani ipo well within means yake kufikia. Then perhaps kwa sababu hii plan ni rahisi sana, pengine anaweza akajaribu kutanua malengo yake in such a way ya kwamba let's say kwa current, kwa uwezo wake wa sasa wa kuwekeza milioni moja moja kila mwezi, ukute haitomfikisha kwenye ile kiwango ambayo alitarajia kufikia, na hivyo itabidi imfanye aweze kufikiria kwa upana zaidi. Na labda kuna scenario nyingine ambapo mwekezaji, let's say, ni very optimistic, ambapo let's say target yake ni kukuza labda mapato yake kwa 60% kila mwaka ili hilo ongezeko aweze kuliweka kwenye uwekezaji. Maybe that might be somewhat unrealistic depending, kutegemeana na mazingira yake au mitazamo yake ya kibiashara, and maybe coming up with kitu ambacho ni modest zaidi au well within means yake na uwezo wake, lakini at the same time inaweza kumpa challenge kidogo, inaweza ikamsaidia katika kufikia malengo yake. Baada ya hapo ni kuendelea kufanya utekelezaji. Madam tumekuja na mpango wa mkakati wa kufinance uwekezaji wetu, ni kuendelea kutekeleza, kwa sababu bila execution hakutokuwa na matokeo yoyote. Na tunapokuwa tunafanya execution ni one thing kutekeleza malengo, lakini ni kitu kingine pia kuchukua muda kukaa na kuangalia mwelekeo unaoenda, kutazama mafanikio na changamoto ambazo, kuangalia mafanikio na changamoto ambazo umepitia katika kutekeleza mipango mikakati yako ya uwekezaji, kurekebisha yale mapungufu, kuimarisha sehemu ambapo sehemu au uwekezaji ambao unakupeleka katika mwelekeo sahihi, na kuendelea kubadilisha mpango mkakati wako wa kiuwekezaji katika namna ambayo itaendana na mabadiliko. Let's say mimi kama kijana ambaye let's say ninaishi mwenyewe, mpango wangu wa kifedha utakuwa tofauti na mtu anayeanza familia, na mtu anayeanzisha familia itakuwa tofauti na mtu let's say ambaye ana watoto tayari wanaosoma, na mipango ya huyo mtu atakuwa tofauti na yule mwingine ambaye anakaribia kustaafu. Kwa hiyo plan yako inatakiwa iweze kureflect haya mabadiliko yanayotokea katika maisha yako, na ndio maana tunasema mbali na kwamba unafanya execution which is good, ni vizuri ukajitahidi kufanya review ya plan zako ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaenda katika mwelekeo sahihi na unaokufaa. Na hizi review sio lazima zifanyike mara kwa mara. Unaweza ukajitengea ratiba ya kwamba labda mimi kila baada ya miezi mitatu, yani robo mwaka, katika kila robo mwaka nitafanya assessment zangu, au kila nusu mwaka au kila mwaka, ili kuweza kufanya utekelezaji ulio mzuri na uweze kupima matokeo kwa upana zaidi. Na mwisho kabisa tunafikia hitimisho wa kumbuka ile plan au ule mpango mkakati unaoutengeneza wa kiuwekezaji ndio utakao determine mafanikio yako ya kifedha. Ukija na mpango mkakati mzuri ulioimarika na ukautekeleza hadi mwisho, huku ukizingatia mabadiliko ya sokoni na huku ukizingatia mabadiliko yako katika nyanja zako za kifedha na personal life, hiyo itakusaidia kuweza kufika malengo yako ya kifedha. Nakumbuka kufuata hizi hatua: kuweka malengo yako ya kifedha, kuweka ile time frame ambayo unatarajia kufikia malengo hayo, kuivunja au kudadavua hilo lengo lako la muda mrefu, kuchagua uwekezaji utakao kuwezesha wewe kufikia hayo malengo kwa urahisi zaidi, kuja na mpango mkakati mzuri wa kuweza kufadhili hizo uwekezaji, pamoja na kuchukua hatua kwa kufanya uwekezaji na kufanya assessment ya mipango mikakati yako ili kuweza kufikia malengo hayo. Na mwisho kabisa, at the end of the day tunasema uweze kuenjoy hiyo journey au hiyo safari ambayo unaendea ili kufikia malengo yako ya kifedha, kwa sababu at the end of the day sisi tunaamini ya kwamba ile journey au ile safari ndio muhimu zaidi kuliko ile destination. Na destination kama tunavyoona mipango hubadilika, destination inaweza ikabadilika mara kwa mara. Kwa hiyo ni vizuri pia kuenjoy the journey. Na mwisho, na hivyo basi mimi ningependa kuwashukuru kwa kuhudhuria session hii. Tungependa kukaribisha maswali na maoni, lakini pia in the event ya kwamba wateja wetu wangekuwa na uhitaji wa kuelewa namna ambavyo ya kuweza kupanga more specific investment plans au kuja na malengo ya kiuwekezaji ambayo inaendana na uwekezaji katika masoko ya mitaji, hisa na hati fungani, tunawakaribisha kwa mikono wazi.
Tuweze kuwasaidia nyie kujenga mipango mikakati mizuri ya kuwawezesha kufikia malengo yenu. Asante sana na ningependa kukaribisha maswali.
Mitia Kenan, karibu. Mitia Kenan, umenyoosha mkono, karibu.
Labda tungeanza na maoni yaliyopo kwenye chat box. Tunaona hapa, please unaweza kuelezea reopening bond in short. Samahani kama nachanganya maada, na ombi hili limetoka kwa Hassan Kajungu. Labda niweze kukujibu kwa ufupi Hassan. Bond reopen ni pale ambapo Central Bank, yani Benki Kuu ya Tanzania inapotumia bondi ambazo waliziweka kwenye mnada zamani na kukusanya hela, kutumia hati fungani hizo hizo kukusanya mtaji wa ziada kutoka kwa wawekezaji, na kwa kutumia hizo bondi za zamani wanakuwa wanazileta katika soko na kuziweka kwenye mfumo wa auction kwa mara ya pili au ya tatu na kadhalika. Kwa ule mchakato wa kutumia bondi za zamani kukusanya hela, hizo ndo tunaita bond reopen.
Na kwa kuongezea hapo, tunasema kwamba bond reopening pia Benki Kuu anazileta kwa sababu mbalimbali. Aidha, moja kubwa ambayo analeta ni kuongeza ile liquidity kwenye soko la pili, tunasema kuongeza ukwasi kwenye secondary market, kwamba unakuta volume ambayo ipo kwenye secondary market kwa ajili ya kutrade inaweza ikawa haikidhi ule ukwasi ambao tunahitaji kuweza kuwa nao katika soko la pili ambao kupitia DSE platform. Kwa kuna sababu mbalimbali ambapo BOT anazileta kuweza kufanya hizi reopening. Kwa reopening ni zile bondi za zamani zinarejeshwa tena kwenye minada. Nadhani hapo tutakuwa tumejibu. Kama kuna mtu ambaye atakuwa na swali zaidi anaweza akauliza. Mr. Sengyuva Kandusi, naomba mtuelimishe kuhusu uwekezaji kwa mifano UTT versus Faida Fund bonds na kadhalika. Nafikiri hii session ya UTT tulishaifanya, lakini tutaweza kuja kuandaa session ambayo itahusiana na hizi mutual funds na kuweza kuzicompare kwa namna moja ama nyingine, lakini in short, kwa ufupi ni kwamba tukiongelea uwekezaji kwenye UTT na versus Faida Fund, hao wote ni tunasema ni mutual funds ambazo wanatoa hii mifuko yao sokoni, ambao tunakuja sisi kama wawekezaji tunakuja kufanya uwekezaji wa pamoja. Tofauti yao inaweza ikatofautiana kwenye kile kipato ambacho kinatengenezwa kwenye mifuko, Na kipato hiki tunaweza kukipima kwa ile sera ya uwekezaji ya mifuko hiyo husika. Kila mfuko unakuwa na ile sera ya uwekezaji wake, kwa sababu tunajua kabisa kwamba hawa wanakuja kuwekeza kwenye hizi financial market zetu. Kwa hiyo ile sera ya uwekezaji inaweza ikadetermine the rate of return na inaweza ikadetermine risk associated kwenye mifuko hiyo. Kwa hiyo tukimwangalia UTT, UTT iko chini ya Ministry of Finance, ni serikali, na pia Faida Fund ni ya serikali pia iko chini ya mfuko wa ofisi ya Rais. Kwa hiyo yote ni mifuko ambayo iko chini ya serikali. Kitakachotofautiana hapa tu hapa ni ile sera ya uwekezaji ambayo tutakuja kuielezea hapo baadaye kwenye masomo yanayofuata juu ya hizi mifuko ya pamoja. Bwana Paul Mwasapi, asanteni sana kwa presentation nzuri. Je, mwekezaji atajuaje wasifu wake sahihi wa uvumilivu? Tunasema ni risk profile kwa usahihi.
Okay. Asante sana kwa swali zuri, Bwana Paul. So mwekezaji kujua uwasifu wake kwenye masuala ya risk profile. Kuna baadhi ya vitu ambavyo mwekezaji huyu anabidi kuna maswali ambayo mwekezaji huyu inabidi aweze kuyajibu yeye mwenyewe ili kuweza kujua risk profile yake imekaaje. So kwa mfano mimi kama mwekezaji, let's say, baadhi ya maswali ambayo ningejiuliza ni katika mtazamo wangu wa kufikia malengo yangu ya kifedha, kuna asset mbalimbali ambazo zinaniwezesha kufikia malengo hayo. Je, nikijaribu kuwaza in the worst case scenario ya kwamba let's say asset hizi zingefanya vibaya, zingewezaje kuniathiri mimi either kisaikolojia, katika masuala ya kifedha au katika masuala yangu ya kimaisha kiujumla. Na jibu nitakalolipata hapo, whether kama ninaona kwamba ninaweza nikawa severely affected au yani ile hofu au yani sana sana naona issue ni hofu. Kama naona ile hofu inaweza ikawa kubwa sana, then nadhani kuwa na low risk appetite, then obviously hapo ninakuwa mtu ambaye ana risk appetite ndogo. Kwa hiyo kwa maana hiyo nitapaswa kuwekeza katika financial asset ambazo zinatengeneza return ambazo saa tunasema ni ndogo, lakini angalau zina uhakika au mirejesho hiyo ni yenye uhakika zaidi. Similarly, kama mimi ni mwekezaji anayeshawishika na return ambazo ni kubwa, na niko tayari kupitia malumbano yanayoweza kujitokea katika masuala ya kisoko, kutokana na kwamba nina imani juu ya let's say mchanganuo ambao nimeufanya katika uwekezaji fulani au na uhakika wa kwamba nimepata ushauri wenye uhakika, kwa hivyo basi nipo tayari kuchukua uwekezaji huo, then more likely mimi nitakuwa mtu ambaye nina high risk appetite. Au let's say in the worst case scenario ambapo nikiwaza labda investment zangu from a worst case perspective na nikaona hainiathiri sana kisaikolojia, then naweza nikasema mimi ni mtu ambaye kidogo nipo na utayari wa kuchukua risk hizo na kuweza kujaribu kupata hizo return. The key thing ambayo tunajaribu kuangalia ni ile asset ambazo unaenda kununua zitaniathiri vipi mimi from a personal, financial and psychological perspective, and je, niko tayari kuchukua hizo? Je, niko kama itani affect sana, then more likely mimi nitakuwa investor mwenye low risk appetite, lakini kama naona effect yake inaweza ikawa ndogo na nipo driven zaidi na kutengeneza return kubwa, then naweza nikasema kwamba mimi ni high risk appetite investor.
Asante kwa Mr. Matunda. Labda kwa kuongezea pia hapo kwa Dr. Paul, kuna vitu vichache pia navyo vya kuweza kuviconsider ambavyo vinaweza vikakusaidia namna gani unaweza ukajipima kuona risk profile yako inaweza ikawaje. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kinaweza kutusaidia kwanza kuangalia ni source of income yako, chanzo chako cha mapato. Kitu cha pili ni kuangalia ile muda gani ambao unaweza kukaa sokoni au muda gani unaweza kushikilia hiyo asset yako ambayo unaiwekeza. Cha tatu ni muda wa kuweza kufuatilia pia huo uwekezaji wako, na cha nne ni elimu hasa ya huo uwekezaji ambao unaofanya. Tukiongelea chanzo cha mapato, kwenye mapato tumetofautiana sana.
Watu wanakuwa na ile investment fund kabisa, they are willing to lose. Kuna watu wanatumia maybe savings zao, labda inaweza ikawa inatoka kwenye mshahara au wengine ni hela hiyo hiyo anayoitegemea ndio hiyo ambayo anaenda kuiwekeza. Hizi scenario tatu zote inawezekana hawa watu pia wasifanane kwenye risk profile yao, labda mwingine anachukua pia ni mkopo. Hawa watu wote wanaweza wasifanane kwenye risk profile yao. Je, ni muda gani uko tayari kuwepo sokoni? Mtu ambaye anakaa kwa muda mrefu anaweza akawa ana risk appetite kubwa zaidi kuliko yule ambaye anaweza kuwa kwa muda mfupi, kwa sababu muda mfupi, muda mwingi atakuwa anawaza, je, hapa nikipoteza, hapa nikipoteza, kwa anaweza akajikuta kwamba ana risk profile iko very low. Na je, una muda gani wa kuweza kufuatilia ile asset yako uliyowekeza? Tuchukulie mfano leo unawekeza kwenye soko la hisa, sio mtu ambao utawekeza na kwenda kulala ukategemea kwamba return tu itakuwa inajitengeneza muda wote. Kuna muda ambapo soko linashuka, soko linapanda. Kwa hiyo unahitajika kuwa ni muda mtu ambaye unafuatilia sana soko, unaweza kulisoma soko na kuwa updated na taarifa nyingi za masoko ya hisa. Kwa hiyo ina maana ile pia nayo muda wa kuweza kufuatilia ile investment ambayo unawekeza inaweza ikadetermine risk profile yako, kwa sababu kuna assets ambazo zipo ukiinvest haziwezi kuconsume muda wako mwingi sana wa kuweza kuifuatilia, the likes of mutual fund, the likes of bonds, the likes of treasury bonds. Inawezekana pia ukawa hautumii muda mwingi kufuatilia uwekezaji uliofanya. Na kitu kingine ni elimu ya juu ya kile kitu ambacho unaenda kuwekeza. Ukienda kuwekeza kwenye kitu ambacho unakijua, unaweza kukifuatilia na una elimu nacho kubwa, una ile awareness kubwa, pia inaweza ikaweza kudetermine risk profile yako ambayo uko nayo. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunaweza tukaviconsider while determining our risk profile. Kwa nadhani Mr. Paul Mwasapi na Maombi Abidieli, nadhani ni mchanganuo maswali ambayo umeweza kuuliza. Unless kama mtakuwa hamjaridhika, mnatamani more clarification, unaweza ukauliza na unaweza pia hata ukawasiliana kwa namba zetu za simu ambazo zinaonekana kwenye ubao hapo, tukaweza kusaidiana zaidi.
Kuna observation, kuna comment kutoka Anonymous attendee: "Asante kwa presentation nzuri, ila samahani, nawezaje kupata mwongozo au mtu wa kunifundisha kabisa investment in general? Maana ndo naanza kuona mambo mengi siyajui, hata kama kuna gharama naweza kulipa." Mpendwa mtazamaji, kama una shauku ya kujifunza zaidi juu ya masuala ya uwekezaji, unaweza ukawasiliana nasi kupitia namba hizi za simu, tukakuongoza na kukuelekeza juu ya aina mbalimbali za uwekezaji uliopo kwenye masoko yetu ya mitaji na namna ambavyo wewe kama mwekezaji unaweza ukajaribu kuchukua fursa hizo na zikaweza kukusaidia katika kukufikisha katika malengo yako ya kifedha. Lakini pia mbali na hapo tuna presentation mbalimbali ambazo tumewahi kufanya hapo awali ambazo zipo katika channel yetu ya YouTube ambapo pia unaweza ukahudhuria na kutazama, au unaweza ukatufuata pia katika mitandao yetu ya jamii. Tupo Instagram, tupo X, tupo na LinkedIn pia, ambapo tunakuwa tunajitahidi kutoa update pamoja na elimu mbalimbali juu ya masuala ya uwekezaji hususan kwenye masoko ya mitaji. Kwa hiyo kuna resources hizo ambazo zipo available ambazo unaweza ukaenda ukasikiliza ukafuatilia kwa bure, free of charge, ukapata elimu hiyo, lakini unaweza ukatupigia kwa namba hizo pia ili kupata elimu zaidi, na sisi tukakupokea kwa mikono yetu miwili na kukupa elimu na mwongozo huo bure kabisa.
Asante. Amani Macha anasema namna gani mzee aliyebakiza miaka 5 kustaafu aweze kuwekeza ili apate cash flow ya kuchanganya bonds na stocks. Asante kwa swali hili, Amani Macha. Kwanza kabisa kwa watu wenye umri mkubwa, kwa sababu tunapoenda kwanza kwenye risk levels tunawadetermine watu kutokana na umri wao pia waliokuwa nao. Kwa watu ambao tunaona umri wao umesogea, kama mfano huyu mtu ambao umeongelea kabakisha miaka 5 kuelekea kwenye kustaafu, tunamweka katika kundi la watu ambao risk level yao tunasema iko chini sana. Kwa lazima tumpeleke huyu mtu kwenye assets ambazo risk level yake pia nayo kidogo iko chini. Kwa hiyo tukienda kwenye portfolio mix hapa, huyu mtu hatutapendelea sana kumshauri kuweza kuwekeza kwenye masoko ya hisa, kwa sababu tunaona masoko ya hisa yako associated na riski sana, riski zipo nyingi sana.
Kuna hizo capital loss, kuna defaults, kuna the liquidity risk, ziko nyingi sana ambazo ukimwangalia mtu huyu mwenye umri ambapo umekwenda ni vigumu sana kuweza kutackle hizi riski ambazo zitakuwa zinapatikana huko. Kwa hiyo ni vyema sisi tukamshauri mtu huyu akaenda kuweka kwenye low risk profile assets, the likes of treasury bonds na hizi mutual funds na mutual funds ambazo sera yake ya uwekezaji asilimia kubwa tunasema kuanzia 90% inawekeza kwenye ma fixed income securities tu. Kwa hiyo mtu kwa asilimia zaidi ya 80 tutamshauri kwenda kuwekeza kwenye bonds peke yake. Hatutamshauri kuweka na portfolio mix ya kuwekeza kwenye shares, kwa sababu nitakupa labda mfano mdogo. Tuongelee labda mfano tunachukua shares labda TBL, TCC, Vodacom, tunaangalia Precision Air, tunaangalia kama kina Yetu, kina Jatu. Over years and years zimekuwa haziperform hizi shares. Tumeona tumekuwa sokoni na tuna issue ya liquidity risk kwamba haziuziki, hata mtu akisema anataka kutoka kwenye uwekezaji wake inamchukua miaka mingi sana. Kwa sasa huyu mtu kama akabakisha miaka 5, tunaangalia Vodacom tangu mwaka 2018 kwenye ubao wa kawaida trade zake zimekuwa ni za kusuasua. Huyu mtu anaweza akajikuta mpaka amestaafu tayari hana liquidity ya hizo stocks ambazo amewekeza. Kwa hiyo portfolio mix yake ambayo tutaweza kumshauri sana sana ni kuwekeza kwenye bonds na mifuko ya pamoja.
Na labda kuongezea juu ya hapo ambapo Bwana Patrick amezungumzia, mtu anayeelekea kustaafu, kitu hususan ambacho tunaangalia ni swala la stability. Na kwenye swala hili la stability tunaliangalia kwenye mtazamo wa stability ya mapato. Na hivyo ndio maana tunawapendekeza wanaoelekea kustaafu wawekeze kwenye asset ambazo zinawapa stable return in form of mapato. Kwa sababu gani? Tunatarajia mtu huyu anayeenda kustaafu, cha kwanza anaweza asijikite sana katika shughuli za kumuingizia fedha. Cha pili, mtu anayeelekea uzeeni anakuwa na gharama kubwa, hususan kwenye upande wa kujiangalia kiafya. Na kwa sababu ya sababu hizi, unataka mtu huyu apate uwekezaji ambao unaweza kumuingizia mapato ya kumsaidia kumaintain ile living standard yake au ile standard of life alionayo kipindi kile alipokuwa anafanya kazi na kupata active income. Lakini pia mbali na hapo, uwekezaji huo uwe na uwezo pia wa kugharamia expenses za ziada ambazo zinaweza kuonekana hususan mtu anapoingia katika miaka ya kustaafu na uzee. I hope tumeweza kulijibu swali hilo. Kuna swali lingine kutoka David Paul, ni mbinu gani za kuthamini malengo ya uwekezaji ili kuhakikisha yanalingana na hali zetu za kifedha ya mtu binafsi, uvumilivu wa uhatari na muda wa uwekezaji?
Sawa, asante kwa swali hili zuri Mr. Paul. Hapa kama tulikuwa tunasikilizana vyema na mimi nitakuwa tumeenda vizuri. Tunasema kwanza kabisa kabla hatujaenda kuwekeza kuna vitu vinne ambavyo nimeviongelea hapa, ambapo kimoja kilikuwa ndio kikuu katika topic yetu ya leo. Cha kwanza kabisa ni kujua lengo, goals yako. Hii goals yako unaipata kwenye investment plan yako. Hiko ni cha kwanza kabisa. Na haya malengo yanatofautiana kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Na haya malengo pia yanaweza kuwa determined na kitu kingine ambacho tunakisema ni nature of fund, aina ya kipato ambacho uko nacho. Kingine ni muda ambao unaweza kukaa kwenye uwekezaji na risk level. Ndugu Paul, kwenye malengo hapa tunatofautiana. Naweza nikachukulia labda mfano mimi nakuja kufanya uwekezaji, lengo langu kuu ni kwa ajili ya kufanya saving kwa ajili ya retirement. Mwingine atakuja kufanya uwekezaji labda ni kwa ajili ya watoto. Mwingine anaweza akaja kufanya uwekezaji anataka apate kile kipato cha mara kwa mara, tunasema regular income earners. Na kuna mwingine anakuja kufanya uwekezaji kama saving tu. Kwa hiyo hivi vitu vinne tunasema goals, nature fund, tenure or time frame na risk ni vitu ambavyo lazima uweze kuvi-identify before investing. Hivi ndio vitakutengenezea mbinu bora ya kuweza kutathmini malengo yako kama yanaweza yakatimilika katika uwekezaji wa masoko ya kifedha hapa Tanzania.
Lakini labda kwa kuongezea, mbali na hapo, kumbuka ya kwamba malengo hutofautiana.
Not only kati ya mtu mmoja na mtu mwingine, lakini hata katika level ya maisha ambayo mtu binafsi yupo. Malengo yangu ya kifedha kama kijana yanaweza akatofautiana na malengo yangu nikiwa katika utu uzima na hata uzee, na ni vizuri kuchukulia haya mabadiliko ya kimaisha katika malengo yako, na iwapo ikatokea umejaribu kujitathmini kiundani na ukawa bado kuna maswali au kuna dukuduku ambalo unaona unapata shida kuweza kulijibu, then ni vizuri zaidi, ni vyema zaidi kama ukienda kujaribu kupata ushauri au maoni ya mtaalamu wa kifedha au mtaalamu wa masuala ya kiuwekezaji aweze kukusaidia wewe kuweza kutengeneza mpango mkakati na, lakini mbali na hapo kuhamasisha wewe kutekeleza huo mpango wako ili uweze kufikia hayo malengo depending on stage ya maisha ambayo upo. Na uzuri ni kwamba of course sisi kama SOLOMON Stockbrokers, broker wenu kwenye masuala ya uwekezaji, mbali na kukuuzia wewe product ya kuwekeza, tunakupa pia ushauri na maoni ya kwamba depending on level yako ya mapato, depending on malengo yako ya kimaisha, sisi tunakushauri ya kwamba wekeza hapa kwenye asset hii hii na hii, na kwa sababu gani, benefit yake inaweza ikakusaidiaje, na pale ambapo hali ya maisha imebadilika, je, ni alternative gani nyingine ambayo unaweza kuchukua ili kuendana na mabadiliko hayo ya maisha lakini pia ya kifedha. I hope tumeweza kujibu hilo swali. Kuna swali lingine la ziada from ni comment from Amani Macha. For a younger 21 can look for undervalued, overvalued and emerging stock market in making good portfolio and investment decision kama vile CRDB, NMB na DSE. Of course this is very true. Tunasema for younger people, lakini key element au assumption ambayo tunakuwa tunakuja nayo ni kwamba unapokuwa mtu kijana ni vyema kuwekeza kwenye higher risk investments kwa sababu one, in the event ya kwamba hizo investment zika underperform, wewe kama kijana bado una nguvu ya kuweza kuendelea kutafuta hela au fedha ya kuweza kukurudisha katika hali ya maisha au kuzidi hali ya maisha ambayo ulikuwa nayo. Kwa hiyo muda wa kurecover bado upo, na yeah, muda wa kurecover bado upo compared to ukiwa kwenye hali yako ya uzee. Na of course potential kutengeneza return kubwa yenye kukuwezesha wewe kufikia malengo yako ya kifedha na kufikia utajiri pia kwenye njia ya uwekezaji ni mkubwa pia. However, tunapenda ku acknowledge pia kwamba in the event ya kwamba tuna vijana ambao let's say kwa namna moja au nyingine wao swala la risk bado wanaona ni swala ambalo ni gumu kwao kuchukua, then equally tunawashauri pia wawekeze kwenye low risk investment kama bond na mengineyo. Observation nyingine tunaona from Maombi Abdiel, mifano ya sehemu zenye low return ni zipi? Nafikiri tumeweza kuijibu, ni kama vile hati fungani na collective investment schemes. Tukiangalia hapa Michael Mbilinyi, DSE pia wako kwenye soko wakati wao ndio wana manage soko, wao ndio soko. Naomba kuelimishwa biashara gani wanafanya na kuwafanya wawepo kwenye soko. Pia haina conflict of interest. Swali zuri sana ile Michael. Cha kwanza ningependa kusema hamna conflict of interest kwa sababu DSE anapojilist pale anakuwa analazimika ku adhere to the same rules, yani ni lazima afuate sheria na masharti yale yale ambayo amewatungia makampuni mengine yote yaliyokuwa listed kwenye soko la hisa. Na kwa nini tunasema hivyo? Ni kwa sababu pia mbali na kwamba yeye ndo regulator au yeye ndo ana monitor hiyo soko, kuna party ambazo zina monitor pia DSE kama Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana CMSA. Kwa hiyo in the event ya kwamba yeye akakeuka sheria zake, then CMSA yupo pale kumwajibisha DSE kuweza kuendana au ku adhere to hizo rules na regulations. Kwenye upande wa biashara, DSE anafanya biashara gani na business model yake imekaaje? DSE anatengeneza mapato kupitia namna mbalimbali. Njia ya kwanza Yale makampuni 28, 27 tunayoyaona tukiondoa DSE yenyewe yaliyoorodheshwa pale, ni lazima yalipe kitu kinaitwa ada ya kuwa listed, listing fee, kwa sababu makampuni yale sio kwamba hapo listed bure pale, yanabidi yamlipe DSE ili kuweza kuendelea kuwa listed pale. Hicho ni cha kwanza. Lakini bonds pia, bonds unaponunua kwenye soko la awali, zikishanunuliwa hapo, tunaona pia zinakuwa listed kwenye secondary market ili watu waendelee kununua na kuuza. Kwa hiyo zile bonds kuwa listed kwenye secondary market, kuna fee ambayo BOT au serikali inabidi imlipe DSE kutokana na kulist hizo bond. Kwa hiyo hiyo ndio another form of listing fees, au hata hizi bond za taasisi binafsi. Njia ya pili ni kumbuka, tunaponunua na kuuza hisa au hati fungani kuna makato ambayo tuna bidi tulipie. Mbali na brokers fee, kuna kiasi ambacho kinaenda kwa DSE. DSE pia amewekeza kwenye hati fungani ambayo inamtengenezea income nzuri tu. Lakini pia ana kampuni tanzu subsidiary inaitwa CSDR ambayo inashughulika na kuregister makampuni, inashughulika na kuprocess magawio, lakini pia yenyewe inakuwa inapokea fee kwenye miamala inayotokea kwenye kununua na kuuza hizi security, na hata njia nyingine of course ni kwenye kuuza data za kifedha. Kwa hiyo hizo ndio njia au mbinu ambazo DSE anakuwa akitengeneza hela, na tukiangalia from a financial perspective ndio ambayo imemwezesha kutengeneza faida mwaka hadi mwaka na kuweza kulipa dividends mwaka hadi mwaka. Naona kuna maoni mengine ya ziada yamebaki. Ni sawa kununua hisa mara kwa mara, maybe every end of week, au kusubiria wakati sahihi kununua hisa? Tuweze kulijibu hili kwa haraka. Tunasema ni vyema zaidi uweze kununua hisa whenever you can. One disadvantage ambayo tunaona au ambayo tunaweza kuona na baadhi ya client ni kwamba kuna client ambaye anasema, "Bwana, mimi nasubiria hisa fulani zishuke." I say kama ni hisa katika kampuni inayofanya vizuri, usisubirie ishuke, maana itaendelea kupanda. Kama ni kampuni ambayo imekuwa na track record ya kufanya vizuri na itaendelea kufanya vizuri, imekuwa ikilipa gawio na itaendelea kulipa gawio tena linalokuwa, usisubirie, chukua hatua whenever you can, wekeza, wekeza on a consistent basis. Na kwa nini tunasema hivyo? Uzuri ni kwamba ukiwekeza on a consistent basis unakuwa unajisecure wewe. Pale ambapo bei zinashuka unazipata at a low cost, pale ambapo bei zinapanda sawa utazipata at a high cost, lakini kumbuka ile average itakuwa tofauti na ile market price, na probably kutakuwa na profit hapo kuliko kusubiria au kutegea soko. Maana kutegea soko, kusubiria bei ziporomoke, ina maana hapo tunakuja kwenye swala la predicting the future, na hamna segment ambayo ni ngumu sana kupredict kama kupredict bei za hisa. Therefore identify high quality stocks, endelea kununua on a consistent basis. Kwa mtu anayeanza ni mbinu gani bora ya kusawazisha uwekezaji ili kupunguza hatari? I think hii tumeweza kuijibu, inategemeana na malengo yako ya kifedha, risk appetite yako, muda uliojiwekea, lakini kama kuna maoni ya ziada ambayo unayahitaji, unaweza ukatufikia via SOLOMON Stockbrokers tukakuongoza kwenye kutengeneza financial plan. Yes. Je, hizo fees zinakatwa kwenye pesa ya mwekezaji ziko fixed? Ndio, zipo fixed. It's a fixed rate. I think for DSE fees zake they are less than 1%. Na kuna utofauti gani kati ya hisa na vipande? Hii tuliweza kuelezea pia in previous sessions. However, hisa tumesema unakuwa unanunua umiliki katika kampuni. However, with vipande, vipande vinakuwa vinatolewa na yule mwenye nini, mwenye investment fund ndo anayekuwa ana distribute vipande. Kwa hiyo wewe pale unapokuwa unanunua kipande unakuwa unauweka mtaji wako na yule investment fund manager, na yeye anakuwa anawekeza hiyo fedha yako kwenye uwekezaji mbalimbali ambao yeye anauona unafaa zaidi ili kukuwezesha wewe kufikia malengo yako ya kifedha. Swala la mwisho hapa ni mbinu gani bora za kuthamini malengo ya uwekezaji ili kuhakikisha nalingana na hali ya kifedha ya mtu, ili tushajibu. Okay. Naomba recommendation ya makampuni mazuri ya hisa. Mimi ni mgeni kwenye hisa.
Huwa tunatoaga recommendation kununua kampuni zinazofanya vizuri kifedha, zimekuwa zikitengeneza profit mwaka hadi mwaka na wamekuwa na track record nzuri ya kutengeneza kulipa gawio kwa wawekezaji. Mifano ya kampuni kama hii ni kama vile CRDB, NMB, naweza kusema hususan hayo mabenki mawili yamekuwa yakifanya vizuri, na of course hapo ndo ambapo kuna uwezekano wa kutengeneza return ambayo ni kubwa zaidi. Basi hivyo basi tungependa kuwashukuru sana ndugu watazamaji kwa kuhudhuria session hii. Asanteni kwa maswali yenu. Tunawashukuru sana kwa kutenga muda wenu kukaa pamoja nasi ndani ya hili saa. Tuna matumaini tumeweza kujifunza mambo mengi mbalimbali juu ya masuala ya kutengeneza mipango mikakati ya kifedha. Ningependa kuwaasa au kuwashauri isiishie hapa tu, tuchukue malengo, tuchukue hatua, tuandae hayo malengo na mipango mikakati, tuitekeleze. Iwapo kuna changamoto katika kuziandaa, tunawakaribisha tuweze kuwaongoza katika swala hilo na tuweze wote tuweze kunufaika na faida zilizopo kwenye masoko yetu ya mitaji. Hivyo basi ningependa kuwashukuru sana, asanteni sana na muwe na jioni njema.